Habari gani mpendwa mtazamaji wa Sunrise TZ? Majina yangu matatu naitwa Fasadi Mohamed Salanga kutoka Sunrise, ujasiriamali ni ajira. Leo nakuletea wabunge watatu waliowahi kufanya kazi na Sunrise, waliowahi kufanya kazi na Mwalimu Salanga kwa kwenda katika majimbo yao na kuweza kutoa elimu ya ujasiriamali. Husika nami mwanzo mpaka mwisho. Kama umpenda video hii usisahau kusubscribe, kulike na kushare. Twende. Wajasiriamali hapo wengine wapo jikoni kule wanaendelea na pishi letu la pilipili. Huu hapa ni utengenezaji wa clips, zipo za ndizi na zipo za viazi kama unavyoona. Nipo na mkurugenzi wangu hapo wa Vunjo Vikoba na pia yupo mjumbe wa bodi wa Vunjo Vikoba. Tuko Marangu mkoani Kilimanjaro, Moshi huko. Kwa hiyo wewe mtazamaji ambaye unatazama video hii unapoteza bando lako, unaweza kujifunza utengenezaji wa clips kwa namba hii hapo inayotembea. Vunjo Vikoba hoe! Usisahau kusubscribe Amani na Upendo Tanzania. Pamoja sana. Katika jimbo la Vunjo nilifanikiwa kufika sehemu mbalimbali kwenda kufundisha ujasiriamali katika sehemu mbalimbali, Njia Panda, Himo, Mwika, Marangu Mtoni, Chekeleni na Uchila. Sehemu hizo ndo ambazo Dr. Kimei alinialika ili niweze kwenda kufundisha ujasiriamali. Nashukuru sana watu wa Moshi kwa ushirikiano wenu, walijitokeza kwa wingi, walijifunza, walifurahia somo. Na imani tumetengeneza Sunrise nyingine sana kule Moshi, jimbo la Vunjo, na tumeshare vitu vingi vinavyohusu ujasiriamali. Shout out sana kwa mwenyekiti wangu Mama Mrema ambaye mwenyekiti wa Vikoba Vunjo, na pia kwa Mheshimiwa Dr. Charles Kimei kutoka Vunjo. Huyo ni mbunge wa kwanza. Okay, mbunge wa pili ni Sofia Mwakagenda kutoka jimbo la Rungwe, Mbeya. Semina ya ujasiriamali ilikwenda kufanyika katika jimbo la Rungwe, ambaye alituita huko ni Mheshimiwa Sofia Mwakagenda. Ngoja nikuonyeshe baadhi ya matukio ambayo yalikuwepo huko. Semina hii ilifana sana, nadhani kama unavyoona mafunzo yalikuwa ni utengenezaji wa batiki za aina mbalimbali, usindikaji wa pilipili ya parachichi na vitu mbalimbali kama hivyo unavyoona, sabuni ya maji ni kama hivyo. Unaweza kaiangalia hiyo video mwisho hapo, nimechukua kipande kidogo hivi. Shiken Foundation oye! Sunrise oye! Wajasiriamali juu! Na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mwalimu Salanga hapa, Amani na Upendo Tanzania.
Msaranga, usituchoke, hatufanikiwi. Shehia ya mwanzo itakayoshinda na kwa kidini, shehia ya mwanzo itakayoshinda.
Jumla wananchi 120 kutoka katika shehia 7 za jimbo hilo wamepatiwa mafunzo hayo, ikiwa ni pamoja na utengenezaji wa batiki, usindikaji wa pilipili, utengenezaji wa jik pamoja na sabuni. Nikiripoti ni Khadija Kombo, ZBC.
Hii ilifanyika katika jimbo la Chambani, Pemba. Kulikuwa na shehia mbalimbali maarufu kama kata ya Kutini, shehia ya Ngwachani, shehia ya Dodo, shehia ya Wambaa, shehia mbalimbali zingine sizifahamu. Nilienjoy, nilitembelea sehemu mbalimbali kama Kangani, Chokocho, Wete, Konde, Magogoni, Kwale Gongo. Sehemu zote tulitembelea kuwasalimia na kujifunza mambo mbalimbali. Asante sana, nitaka kukujulisha kwamba wabunge ambao tumefanya nao kazi kwa mwaka huu 2021 ni hawa hapo. Ni hawa hapo. Kwa hiyo wewe tu unaweza ukaamua kutualika Sunrise kwenye mafunzo. Unahitaji kujifunza kitu, labda una kikundi, mtu mmoja mmoja, taasisi, twende tukaijenge familia ya Sunrise ya ujasiriamali, watu waweze kujiingizia kipato kupitia huu ujasiriamali. Mimi nazidi kusema the secret of success is to take the common things and to make it special. Siri moja hapo ya mafanikio ni kuchukua vitu vya kawaida kuvifanya kwenye hali isiyokuwa ya kawaida. Naitwa Mwalimu Salanga kutoka Sunrise, ujasiriamali ni ajira. Nikutakie siku njema, siku njema. Bye bye.